Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Marko sura ya 6 aya ya 14 hadi 29. Mfalme Herode alisikia habari, kwa maana jina lake lilikuwa kutangaa, akasema, Yohane Mbatizaji amefufuka katika wafu, kwa hiyo nguvu hizi zinatenda kazi ndani yake. Wengine wakasema ni Eliya, wengine walisema huyu ni nabii au ni kama mmoja wa manabii. Lakini Herode aliposikia Yohane niliyemkata kichwa amefufuka, kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu wakamkamata Yohane kamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa kuwa amesema kwamba kwa sababu Yohane alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa ndugu yako. Naye yule Herodia akawa akimvizia kumuua asipate, maana Herode aliogopa Yohane, akijua kuwa ni mtu wa haki mtakatifu, akamlinda. Na alipokwisha kumsikiliza alifadhaika sana, naye alikuwa akimsikiliza kwa furaha. Hata ilipotokea siku ya kufaa na Herode ya kuzaliwa kwake, hata ilipokuwa siku ya kufaa na Herode siku ya kuzaliwa kwake, alipowafanyia karamu wakubwa wake na majemadari na watu wenye cheo wa Galilaya, ndipo binti yake yule Herodia alipoingia akacheza, akampendeza Herode na wale walioketi pamoja naye karamuni. Mfalme akamwambia yule kijana, niombe lolote utakalotaka nitakupa. Akamwambia, lolote utakaloniomba nitakupa, hata nusu ya ufalme wangu. Basi akatoka akamuuliza mama yake, niombe nini? Akasema, kichwa cha Yohane Mbatizaji. Mara akaingia haraka mbele ya mfalme akaomba akisema, nataka unipe sasa hivi katika kombe hiki kichwa cha Yohane Mbatizaji. Mfalme akafanya huzuni sana, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya hao walioketi karamuni hakutaka kumkatalia. Mara mfalme akamtuma askari akaamuru kuleta kichwa chake. Basi akaenda akamkata kichwa mle gerezani, akakileta kichwa chake katika kikombe, akampa yule kijana, na yule kijana akampa mama yake. Wanafunzi wake waliposikia habari, walikwenda wakachukua mwili wake wakauzika kaburini. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa katika Kristo, Injili yetu tuliyosikia hivi punde imetoka Marko sura ya 6 aya ya 14 hadi ya 29. Tunamuona Herode hii ina kama masimulizi ni kama yana sehemu tatu hivi. Sehemu ya kwanza ni Herode ameingia na mgogoro pamoja na Yohane Mbatizaji. Yohane Mbatizaji akiwa kama nabii wa Mungu, haogopi lolote, alienda moja kwa moja kwa mfalme akamwambia, mfalme, si halali wewe kuwa na mke wa ndugu yako, si halali kuwa na mke wa ndugu yako. Lakini mfalme hilo neno hakulipenda. Kwa hiyo akaamua sema, sasa huyu ni nani anayeamua kunikosoa mimi? Lakini anataka kumuua, basi roho ikamuuma kwamba huyu ni mtu wa Mungu, akamfunga tu gerezani. Ikafika siku ya siku, Herode aliandaa pale sherehe kubwa, ilikuwa ni birthday yake. Baada ya kuandaa ile birthday yake Herode, basi bwana Fika binti ya Herode akacheza pale, kweli alifurahisha hadhira. Herode akiwa amefurahi sana, amepagawa mno, yani roho imemruka sana, amefurahi na akasema, naomba niambie, niomba chochote takupatia, hata nusu ya ufalme wangu takupatia. Ile binti aliyocheza ilikuwa ni binti mdogo bado, alikuwa hajui aombe nini. Akaenda kwa mama yake akasema, mama, niombe nini? Niombe nini? Mimi nilijua yani wewe leo unaambiwa kwamba uombe nini? Mimi ningesema nipe nusu ya ufalme wako, maana tuwe wafalme wawili, wewe chukua kaskazini, mimi kusini. Yule mama baada ya kuomba vitu vya maana akaamua kuomba uhai wa Yohane Mbatizaji. Na basi oda ikafika, Herode akaamuru kwenda kumuua Yohane Mbatizaji. Mpendwa katika Kristo, hapa pia kuna wamama mpo wengi sana. Hivi we mama mwenye tabia kama hizo, unajisikia nini kumuua mwenzako? Yaani unapata nafasi kuchagua nguvu, utawala, mamlaka, pesa, uongozi na roho ya mtu. Mama aliyejaa uchu, ushetani, alijaa ushetani moyoni mwake, aliyejaa visirani, mama ambaye ni rafiki yake wa Lucifer, daima akipata nafasi ya kuomba huwa anaomba roho ya mtu. Hivi mwenzako akifa unapata faida gani? Au kwani akikaa hapa duniani anakumalizia hewa? Au oksijeni yako inaisha? Eti katekista. Yaani wewe unapata nafasi kwa parokia kwamba mwanangu katekista Alois, omba chochote parokiani hapa, omba chochote. Wewe unaenda kwa mke wako nyumbani, eti mke wangu tuombe nini? Hata kusema kwamba naomba gari moja, hutaki. Naomba basi walau tu nijengewe nyumba, hutaki. Naomba fulani afukuzwe kazi. Inakusaidia nini? Inakusaidia nini mwenzako akipata hasara? Naomba fulani afe. Naomba fulani afukuzwe. Tumsifu Yesu Kristo. Unaona, mara nyingi sana tunapata nafasi nzuri ya kumwomba Mungu, hatutaki kumwomba Mungu. Tunaenda kumwomba Mungu vuruvuru. Kwa hiyo tunaona yule mama ile pale kwa kweli amecheza nafasi ya mchawi. Mchawi. Fisadi. Muuaji. Mtu asiyefaa. Tujue kwamba mama kama mama ni mtu mwema. Angesema kwa kweli binti yangu umecheza vizuri. Omba upikiwe supu ya kuku mwezi mzima. Mimi nadhani kupikiwa supu ya kuku mwezi mzima ni bora kuliko kuchukua uhai wa Herode wa nani, wa Yohana Mbatizaji. Hata angesema nipatie dozi ya pipi mwaka mzima. Naomba vitu vya kijinga. Napendwa katika Kristo, haipendezi kuomba kwa Mungu anguko la mwenzako. Kuomba kwa Mungu mwenzako afe. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna padri mmoja alisema kwamba mkono unaosafisha nao pia unakuwa msafi, lakini mkono unaochafua nao pia uchafuka. Mdomo unaotamka mambo mema nao pia unakuwa na wema. Ule mdomo unaotamka mambo mabaya nao pia unakuwa mbaya. Sawa pendwa. Kwa hivyo yule mke wa Herode aliomba uhai wa mwenzake, haipendezi. Wewe ukipata nafasi ya kuomba kitu chochote kile, omba vitu vitatu. Tumsifu Yesu Kristo. Ukipata nafasi omba vitatu. Cha kwanza kabisa, omba Mungu, naomba unijalie niweze kuwa na afya njema, maisha mema na marefu, yenye furaha na amani. Omba cha kwanza nini? Afya njema, maisha mema na marefu, yenye furaha na nini? Na amani. Hili cha kwanza. Cha pili, omba baada ya kumaliza maisha yako hapa duniani, Mungu akuite kule mbinguni.
Sawa? Cha tatu, omba mafanikio. Omba ni unachotaka hizo hela, hela, omba hata hela hizo. Tumsifu Yesu Kristo. Omba nyumba hiyo. Ila usithubutu kuomba uhai wa mwenzako. Yaani hapa niita Askofu Nyaisonga, ehe, Father Roga nataka kuniomba nini? Ah, Katekista Aloisi ananichekaga mimi muda mwingine nimenuna, yeye anacheka cheka tu, mimi ananiuziki sana. Naomba askofu tumfukuze. Kweli? Yaani kweli unaomba mwenzako afukuzwe kweli? Ah ah. Tumsifu Yesu Kristo. Na huyu sio wa kwanza, kuna lingine pia kwenye Biblia aliyo kwamba utakachoenda kuomba, utaomba chochote utapata. Sema ah, okay, vizuri. Akaenda okay. Kwa hiyo mimi nikiomba mimi mwenzangu atapata mara mbili. Akasema okay. Kwa hiyo mimi nikiomba milioni 1 mwenzangu atapata milioni 2. Mimi nikiomba bilioni mwenzangu atapata bilioni 2. Kwa hiyo atanizidi. Akasema ah, sawa. Akasema ewe mfalme mtukufu, naomba mimi unikate mguu mmoja na jicho moja. Mwenzake atakuwa mara ngapi? Mara mbili. Kwa hiyo yani ujanja akaomba yeye ni upumbavu. Akaomba atolewe jicho moja na akatwe mguu mmoja. Maana yake mwenzake atakata miguu mingapi? Miwili. Na macho mangapi? Mawili. Mambo gani hayo kwa mwana hayo? Haipendezi. Haipendezi. La pili. Fundisho la pili, mpendwa katika Kristo. Mpendwa unayenisikiliza wewe, zingatia sana ile ninayokuambia. Epuka kutoa tamko ukiwa katika furaha sana au katika hasira sana. Usitoe tamko lolote lile ukiwa na furaha sana au ukiwa umesikitika sana. Umesikia mpendwa? Yaani ukiona umefurahi sana usiongee. Tasema Yanga Yanga Yanga, mi Yanga nakwambia leo Yanga ikishinda mimi mke wangu chukua atakuwa wako kwa wiki 4. Sasa unakuta Yanga inagongwa. Kuna mmoja alitoa ahadi, si jamani? Sasa mimi nakwambia fulani, mimi nikishinda mimi Aziz Ki achukue mke wangu. Timu yake si ikafungwa. Kwa hiyo Aziz Ki kasema kwamba na wake hawa. Sikiliza, ukiwa umefurahi sana usiongee. Kaa kimya. Sema tu asante Mungu. Ukiwa umekasirika sana pia usiombe. Usiongee. Sema Mungu nisaidie. Nipata wapendwa? La tatu ndio baya zaidi. La tatu ni baya zaidi. La tatu natuambia kwamba hivi, somo la kwanza nasema kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Amesoma hiyo somo la kwanza. Huyu Herode huyu katika somo la Injili hakuheshimu ndoa ya ndugu yake. Aliamua kumchukua mke wa ndugu yake. Tumsifu Yesu Kristo. Niwapatie principle moja. Principle moja. We kijana, ukiona umefanikiwa kumnyang'anya msichana kutoka kwa mwenzako, umemchukua wewe, hata wewe pia utanyang'anywa, hakufai. Hapo ni kajipu uchungu. Ukiona umefanikiwa kumchukua msichana ambaye anataka kuolewa na mwenzako, umemshawishi, ametoka kwa mwenzako amehamia kwako, unajua hapo ni kajipu uchungu. Ni kanyoka hako kwa kobra. Kwa nini? Kwa sababu gani? Itafika siku na wewe leo si umesema yule ana nini yule? Muone kwanza. Anatembea na peku peku. Hana hata viatu, magaga kibao. Anaficha mpaka shilingi 200 kwenye magaga. Sawa, umefanikiwa. Wewe una magaga, una viatu. Baadaye watafika watu wenye V8, watasema muone ana nini yule? Anatembea nani baiskeli. Si atakunyang'anya naye pia. Kwa hiyo ukiona umefanikiwa kumnyang'anya mke kutoka kwa mwenzako amekuja kwako anasema anakupenda, sio kweli. Huyo ni mtakamali, hana upendo. Tena ukiona mwanaume amekunyang'anya wewe kwa mwanamke, amekunyang'anya wewe mwanamke kwa mwanaume mwenzake, pia hafai, ana tamaa huyo. Tumsifu Yesu Kristo. Mmenipata wapendwa? Haya ni mambo ya msingi sana.
Yohane Mbatizaji amekufa kifodini. Kosa lake tu ni kusema kwamba haifai ndoa na iheshimiwe. Inakuwaje bosi mkubwa una tembea na mke wa ndugu yako? Hiyo inampelekea kifo, haipendezi. Tumsifu Yesu Kristo.